Hello. I hope sio venye nafikiria na sio venye naona na sio venye nadhani imekuwa. Today we are going to meet with President, the Minister of Security and the Minister of Crime in charge of crime. Unajua wengine ni washenzi sana. Wengine hata ukionyesha hizi vitu zinafanyika, wanaona tu kama hiyo kitu ni urongo, ni sijui people that thing, but those things are true, are not true. Some people thinks like that, but it's not like that. So mimi mambo naona kama inanishinda. Mimi saa hii I'm at work. Ile siku Dangulo ilikuwa inasemekana Dangulo amepotea, wakati nilikuwa na mtrack, tukapata yeye ndiye alikuwa na simu. Hata kama alisema simu aliacha, sijui vitu ambayo ilitendeka pale. Na hiyo the same same day, the following day chief akatumia shadow yake. Sasa the people who are behind Dangulo's kidnap, number one suspect Mama Malindi, number two suspect ni chief. Two people. Na nilisema vizuri, nilisema vizuri, hadi hao ma DCI walikuwa na Dangulo, sasa najua wameenda kazi. Na mimi niliambia Dangulo, let him take a break after getting that child. Nakuja, nimekuja nikamwambia tena, you can't rest because Masai mdogo hajapatikana, na we need to get this woman to Mama Malindi, lazima tumpate. So nimeona hiyo headline ambayo ni movie ambayo haijakuwa ready. I don't know what happened na amekidnapiwa vipi na imekuwa aje. Na mimi nilisema nini? This will have strong security. Kama sikusema mtaniandikia hapo kama sikusema, lakini nilisema. Mimi nikiongea naongea na reason. Let no stupid person aniambie natumia content ya mtu. Naongea point na naongea na reason. I'm not happy manake Dangulo is our hero. So hiyo ndio hiyo amepotea. Ile siku ilikuwa inasemekana amepotea, hakupotea. Alikuwa tu missing kidogo na alikuwa machanganyiko ya chief. Na mimi nilisema huyu Dangulo akianguka kwa mkono wa huyu Mama Malindi, mambo zitaenda sambamba, mambo hazitaenda vizuri. Nilisema vizuri, mambo hazitaenda vizuri. Mambo zitafanya nini? Hazitaenda vizuri. Dangulo akianguka kwa mkono huu Mama Malindi. Sasa hii Dangulo amekidnapiwa kwa sababu huyo mama anataka watoto wake. Sasa hii Dangulo amekidnapiwa. What about Hema na watao watoto wako nayo? Mbona munisikizia? Yani which security we need security ile gani mnataka nipeane than hii advice? Which type of security nitapea ama nitapeana kulingana na hii advice napeana nyinyi hapa? Kama mnaona kama hizi vitu nasema hapa are useless, acha. Lakini tuombeni tu Dangulo atakuwa sawa. Amekidnapiwa na atapelekwa mahali nani yuko Masai mdogo wako atapelekwa huko, ndio sasa Redman atatawala. Nataka mnisikize. Redman atatawala na atakuwa rahisi sana, maana yake Dangulo is the head of everything. Now Redman atatawala. Redman atatawala na atachukua watoto wa mama wake Malindi na atakidnap Emma.
Mambo itakuwa ngumu. Maana yake umejua Amos pia baba wa Emily bado ako. My friend, hey. Ile DCI pia bado wako. Ni which type of security? Mimi pia niko kazi, I'm doing my work. Na like leo umeona zile video nimepost leo ni zile za jana, nilifanya analysis jana. Leo nimekuwa busy na sijapata time, na hapa ndipo niko tu hapo, nimekuja tu hapo for 10 minutes. So let's not make things very to be difficult the way they are. Do you want to tell me Madam Malindi anaweza kidnap Dangulo akiwa na security? Unaweza niambia? Haezi. Kama uko na Steve peke yake na cameraman, hiyo wanaweza kidnapiwa. Lakini kama kuna watu watano wanne, watakidnapiwa aje? Ti watapanda pambana. Sasa ona. Sijaona hiyo move, nimeona tu Dangulo is missing. Kama nimeya miss, naombea Mungu asimiss. Let him not go missing. Nimesoma tu penye imeandikwa. Lakini let's pray for him. Nataka di Omera bwana, kama unaombewa, you also need to take care. You people give us easy time. Same like Dave. Fans kuambia kitu. Just give your fan easy time. Do what they are telling you. Nilisema Dangulo atafute pastor. Ndio akasema tutafute nyumba kwa Dr. Malindi, Dr. Ajibi. Watu wakanitusi, wakanitusi, watu wamenitusi, watu wamenitusi. Sasa mimi nafanya nini? Kama Said Dangulo alikuwa na maskari pale na hiyo kitu imefanyika hivyo. Sasa mimi ndio ni risk life yangu. Do you want me to risk my life? Mimi I give advice. Na mkikataa na advice yangu najitoa. Vile nilisema tulete Angie B. No one has those staff, hakuna mwenye amenipea support. Kwa hiyo kuita hiyo nikapiga simu wapi? Watu wananiambia Dangulo amejiamini, oh wataweza, oh ako na security kivi yake. Let's just pray everything ikuwe sawa. Thank you. Subscribe.